Siku ya jana tarehe 1 mwezi wa 8 ilikuwa ni siku nzuri sana kutoka kwenye familia ya Wolper pamoja na Rich Mitindo. Kama ambavyo tunajua, sasa hivi ni familia ya watu watatu, kuna Wolper, kuna mtoto wao, lakini pia kuna Rich Mitindo, na hivi karibuni tunatarajia kuona kwamba mtoto wa pili aweze kuongezeka kutoka kwenye familia hii. Jana kwa mara ya kwanza Wolper amethibitisha kwamba yeye ni mjamzito, na ujauzito huu alifanya iwe siri kwa sababu hatukujua kama ni mjamzito, na taarifa hizi zilianza kuvuja mwishoni kabisa mwezi wa 7 kwa kusema kwamba Wolper ni mjamzito, lakini tulikuwa hatuna imani sana na hizi taarifa. Lakini baadaye ndo hivyo, Wolper mwenyewe ametoka hadharani na kuonyesha kwamba kweli ni mjamzito, na hajaishia tu kwenye maneno, bali ametuma picha, ametuma video ambazo zinaonyesha yeye ni mjamzito. Ni taarifa nzuri sana, lakini taarifa hizi zimekuja na utata kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda Wolper tayari amejifungua. Wanasema kwamba hata siku moja Wolper hawezi kuonyesha picha za tumbo lake au picha za ujauzito wake kabla hajajifungua. Hivyo hizi picha zimekuja baada ya Wolper kujifungua. Watu wengi wanahisi kwamba huenda tayari Wolper amejifungua na mtoto huyu ni mtoto wa kike. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi, lakini Wolper hajatupa taarifa zaidi kama ni kweli amejifungua au bado. Ni jinsi tu ambavyo watu wanahisi kwamba Wolper hata siku moja hawezi kuonesha mimba yake kabla bado hajajifungua. Hizo ndiyo taratibu za Wolper. Hata mimba iliyopita Wolper alitupia picha mbalimbali pamoja na video mbalimbali, baadaye akatupa taarifa kwamba tayari amejifungua. Hivyo ndivyo ambavyo huwa anafanya. Lakini taarifa hizi zimekuja na furaha kubwa sana, kwa sababu sasa hivi Wolper ni mtu ambaye anakubalika sana, tabia yake imebadilika, ni mtu ambaye amekuwa machua sana, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Hivyo kila mtu Mtanzania amefurahishwa sana na hizi taarifa za Wolper, kwa sababu ni mtu ambaye anakubalika sana sasa hivi. Lakini pia wanazidi kumwombea kwamba aweze kujifungua salama. Kama bado hajajifungua basi aweze kujifungua salama, lakini kama tayari basi wanamwombea aweze kuendelea na malezi mema kabisa ya huyu mtoto, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua kama ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Wolper amejifungua mtoto wa kike. Hii itazidi kupendezesha sana familia yake kwa sababu mpaka sasa hivi wana mtoto wa kiume, hivyo akipata mtoto wa kike itakuwa ni jambo jema zaidi. Asante sana. Hapo chini kwa pamoja tukutane kumpongeza Wolper pamoja na Rich Mitindo kwa kupata ujauzito, lakini pia kuna wengine wanasema tayari amepata mtoto. Wote amtuungane hapo chini na kumpatia pongezi zake Jacqueline Wolper. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.